Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena ni siku nyingine, tumeachilia video nyingine kwa ajili yako. Lengo ni lile lile, kupeana ushauri, elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video na mada hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunazungumzia tatizo la UTI sugu. Dalili za UTI sugu ni zipi? Na tumegawanya kwa upande wa mwanaume na kwa upande wa mwanamke. Hili ni tatizo ambalo linawasumbua watu wengi sana, na wengine wanashindwa kutofautisha kati ya UTI sugu na UTI ya kawaida. UTI sugu ni nini? Tazama video hii mpaka mwisho, tumeeleza kila kitu kuhusiana na tatizo hili, tatizo la UTI sugu. UTI sugu kwa kitaalam hujulikana kama chronic urinary tract infections. UTI sugu ni maambukizi ya muda mrefu ya mfumo wa mkojo au ni maambukizi ya mfumo wa mkojo ambayo hayajibu dawa zozote, hayaponi licha ya kutumia dawa au yanaendelea kujirudia mara kwa mara. Maambukizi haya yanaweza kuendelea kuathiri mfumo wako wa mkojo licha ya kupata matibabu sahihi, au pia yanaweza kujirudia hata baada ya kupata tiba. Hii ndiyo UTI sugu. Lakini tunapozungumzia maambukizi katika mfumo wa mkojo, mfumo wa mkojo unaundwa na vitu gani? Nikuchambulie kwa uchache tu. Mfumo wa mkojo hujumuisha vitu mbalimbali kama vile figo, ambapo kazi hii kubwa ya figo huchuja damu yako na kutoa uchafu wa mwili kwa njia ya mkojo. Kuna ureta. Hii ni mrija inayosafirisha mkojo kutoka kwenye figo hadi kwenye kibofu. Kuna kibofu chenyewe sasa, ambapo kazi yake ni kukusanya na kuhifadhi mkojo. Kuna urethra. Huu ni mrija unaosafirisha mkojo kutoka kwenye kibofu hadi nje ya mwili wako. Unachotakiwa kufahamu ni kwamba UTI inaweza kuathiri sehemu yoyote ya mfumo wako wa mkojo. Maambukizi yanapoathiri tu kibofu chako, kawaida hii inakuwa ni ugonjwa mdogo ambao unaweza kutibu kwa urahisi. Hata hivyo, ikiwa inaenea mpaka kwenye figo zako, unaweza kukabiliana na madhara makubwa ya kiafya au hata kuhitaji kulazwa hospitalini. Ingawa UTI inaweza kutokea kwa mtu yoyote katika umri wowote, maambukizi haya ni makubwa zaidi kwa wanawake. Tuanze na dalili za UTI sugu kwa upande wa mwanamke na mwanaume. Dalili zake ni zipi? Kama nilivyosema, nimezungumzia habari ya UTI sugu. Tukizungumzia UTI sugu tunazungumzia kitu gani? Lakini unachotakiwa kufahamu ni kwamba concept ya UTI sugu ni pale ambapo maambukizi haya hujirudia mara kwa mara. Licha ya kupata tiba sahihi, tatizo linaendelea. Lakini kwa asilimia kubwa dalili zinaweza zikafanana tu na dalili za UTI ya kawaida. Dalili za UTI kwa wanawake na mwanaume ni zipi? Kwa ujumla, zipo baadhi ya dalili, na dalili hizo ni kama vile kupata maumivu makali ya nyonga, mgongo, jointi pamoja na viungo mbalimbali vya mwili, kupata maumivu ya tumbo hasa upande wako wa kushoto, kuhisi hali ya kukojoa mara kwa mara ila ukikojoa mkojo hauishi, kuhisi hali ya kuchomwa wakati wa kukojoa, kukojoa mkojo wenye rangi kama pinki au nyekundu, na hii ni baada ya UTI kuwa ya muda mrefu au kuanza kuleta madhara makubwa. Dalili za UTI sugu zinapoathiri kibofu cha mkojo wako zinaweza zikajumuisha dalili kama hizi pia: kukojoa mara kwa mara, kukojoa damu au mkojo mweusi, hisia ya kuwaka moto wakati wa kukojoa, kupata maumivu katika figo ambayo yanamaanisha kwamba utahisi maumivu hasa kwenye mgongo au sehemu ya chini ya mgongo, kwenye kiuno, chini ya mbavu zako na kadhalika. Kupata maumivu katika eneo la kibofu chako na kadhalika. Ikiwa UTI hii sugu itaenea kwenye figo, inaweza kuleta dalili zingine kama mfano kichefuchefu, kuhisi kichefuchefu na kutapika, kuhisi baridi mwilini, kupata homa kali. Unaweza ukapata homa ambapo nyuzi joto zinaweza zikawa ni zaidi ya sentigredi 38, kupata uchovu wa mwili.
dalili za kuchanganyikiwa akili na kadhalika. Watu wanaoishi na UTI sugu wanaweza pia kupata matatizo. Maambukizi ya mara kwa mara ya mfumo wa mkojo yanaweza kusababisha magonjwa ya figo, maambukizi ya figo na uharibifu mwingine wa kudumu wa figo, hasa kwa watoto wadogo. Tatizo la sepsis, ambapo ni matatizo ya kutishia maisha kutokana na maambukizi ambayo yanatokea kwenye damu. Kuongezeka kwa hatari ya kuzaa kabla ya wakati au kupata watoto wenye uzito mdogo kama ni mama mjamzito. Haya ni baadhi ya madhara ambayo yanaweza kutokea endapo una shida hii. Chanzo cha UTI sugu kwa mwanaume na mwanamke. UTI sugu inasababishwa na nini? UTI ni matokeo ya maambukizi ya bakteria, na mara nyingi bakteria hao huingia kwenye mfumo wa mkojo kupitia urethra na kisha kuzidi kuzaliana kwenye kibofu. Kugawanya UTI kuwa maambukizi ya kibofu na urethra itasaidia zaidi kuelewa jinsi bakteria hao wanavyokuwa. Maambukizi kwenye kibofu cha mkojo au bladder infections. Bakteria hawa ambao wanajulikana kama E. coli ni chanzo cha kawaida kabisa cha maambukizi haya kwenye kibofu. E. coli kawaida huishi ndani ya matumbo ya watu na wanyama wasio wagonjwa, yani wenye afya. Lakini katika hali yake ya kawaida, E. coli hawasababishi matatizo yoyote. Lakini ikiwa bakteria hawa E. coli wanapopata njia kutoka nje ya matumbo na kwenda kwenye njia ya mkojo, hapa ndipo wanaweza kusababisha maambukizi. Hii kwa kawaida hutokea kwa njia mbalimbali kama vile wakati vipande vidogo sana au vikubwa vya kinyesi vinapoingia kwenye njia ya mkojo. Hii inaweza kusababisha vimelea hawa kupenya kwenye njia ya mkojo. Kutokea wakati wa kufanya tendo la ndoa. Kwa mfano, hii inaweza kutokea ikiwa utabadilisha na kufanya tendo kwenye njia ya haja kubwa na njia ya ukeni. Mapenzi kinyume na maumbile huongeza hatari kabisa ya kupata UTI kwa kiasi kikubwa. Maambukizi ya kibofu pia yanaweza kutokea kutokana na maji ya chooni au kupangusa kusikofaa. Mkojo wenye povu pia unaweza kuashiria tatizo. Vipi kuhusiana na maambukizi kwenye urethra? Hapa namaanisha urethral infections. Pia maambukizi ya urethra yanaweza kutokana na bakteria hawa wa E. coli. Ugonjwa ambao unaathiri urethra unaweza pia kuwa na matokeo ya maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Hapa namaanisha magonjwa ya zinaa, sexual transmitted diseases. Hata hivyo ni nadra. Magonjwa haya ambayo tunaweza tukayahusisha na tatizo hili ni pamoja na maambukizi ya herpes, ugonjwa wa kisonono, chlamydia na kadhalika. Ni vitu gani huongeza hatari ya kupata maambukizi sugu au maambukizi kwenye njia ya mkojo au UTI sugu? Kuwa mwanamke, unachotakiwa kufahamu ni kwamba UTI sugu huwapata zaidi wanawake kuliko wanaume. Hii ni kutokana na vipengele viwili tofauti vya maumbile, yani inamaanisha anatomy. Kwanza, urethra iko karibu sana na rectum kwa wanawake. Kwa hivyo ni rahisi zaidi kwa bakteria kutoka kwenye rectum kufikia kwenye urethra, hasa ikiwa unafuta nyuma kwenda mbele badala ya mbele kwenda nyuma wakati wa kujisaidia haja kubwa. Hii ndiyo sababu wasichana wadogo mara nyingi hupata maambukizi haya ya UTI. Hawajajifunza bado jinsi ya kufuta vizuri. Pili, urethra ya mwanamke kuwa fupi. Hii ina maana kwamba bakteria wana umbali mfupi sana wa kusafiri ili kufika kwenye kibofu cha mkojo, ambapo wanaweza kuzaliana na kusababisha maambukizi kwa urahisi zaidi. Mtindo wa maisha. Baadhi ya mtindo wa maisha unaweza kukuweka kwenye hatari zaidi ya kupata maambukizi ya UTI au UTI sugu, kama vile kutumia vifaa vya kutengeneza wakati wa tendo la ndoa. Kwa hiyo unatumia vifaa ambavyo ni artificial wakati wa tendo la ndoa. Hii inaweza kuongeza hatari ya wewe kupata maambukizi ya UTI ambazo ni za mara kwa mara. Kutofanya usafi vizuri wa vyoo, vyombo vya kutumia toilet, maji kuwa machafu na kadhalika. Tabia ya kuongeza maji juu ya maji mengine yaliyokaa kwa muda mrefu chooni. Hapa kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kukuza bakteria hawa. Kutumia vyoo vichafu hasa public toilets kama vile maeneo ya stendi, Masokoni, hotelini, shuleni na kadhalika. Mfano mwingine ni kubadilisha kila mara mazingira asilia ya bakteria wa ukeni. Hii inaweza kuongeza hatari kwako ya kupata UTI sugu. Ikiwa unatumia mara kwa mara mojawapo ya bidhaa zifuatazo, basi unabadilisha mazingira asilia ya bakteria wa ukeni, na hii itaongeza hatari ya wewe kupata maambukizi sugu. Kutumia dochi za ukeni, kutumia dawa za kuua manii, kutumia baadhi ya dawa ambazo ni jamii antibiotics na kadhalika. Kukoma kwa hedhi. Kukoma kwa hedhi kunaweza kusababisha matatizo ya usawa wa baadhi ya vichocheo kwenye mwili wa mwanamke. Kukoma kwa hedhi husababisha mabadiliko ya homoni ambayo yanaweza kusababisha mabadiliko katika bakteria wako wa ukeni. Hii inaweza kuongeza hatari ya mwanamke kupata maambukizi ya UTI mara kwa mara, maambukizi sugu au maambukizi ya muda mrefu. Matibabu ya tatizo hili. Zipo njia kadhaa ambazo zinaweza zikatumika kutibu tatizo hili, ikiwemo matumizi ya baadhi ya dawa jamii antibiotics na kadhalika. Lakini pia vipo vitu kadhaa ambavyo unatakiwa kuzingatia tunapozungumzia habari ya maambukizi ya UTI sugu. Ikiwa una uwezekano mkubwa wa kupata UTI mara kwa mara, hakikisha unakojoa mara nyingi zaidi, hasa baada ya kujamiiana. Futa mbele kwenda nyuma baada ya kukojoa au kujisaidia haja kubwa. Kunywa maji mengi au maji ya kutosha ili kuondoa bakteria kwenye mfumo wako. Jenga tabia pia ya kuvaa nguo za ndani ambazo zina matirio ya pamba, sio matirio ya mpira. Epuka kuvaa suruali ambazo zinakubana sana. Epuka kunywa vinywaji ambavyo vinaweza kukera kibofu chako kama vile kahawa nyingi, vinywaji kama vile pombe na kadhalika. Osha govi lako mara kwa mara ikiwa hujatahiriwa na kadhalika. Hizo ni baadhi ya bonus tips tu ambazo zinaweza zikakusaidia endapo unapata maambukizi ya mara kwa mara. Je, una tatizo hili la UTI sugu na hujapata msaada bado? Na kukumbusha, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba usisite. Tunaweza kuwasiliana hapa hapa ndani ya Afyaclass kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umeongeza knowledge, umepata ABC kuhusiana na tatizo hili la UTI sugu. Kama bado hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. Cheers.